Mbona kimya sana, kulikoni?
Najua unaniulizia kuhusu swala hilo kijana lilopotea. Nimezunguka sana, nimeuliza, nimepeleleza.
Mume wangu nakuheshimu. Umenielewa? Nakuheshimu tena sana tu. Hivi vikao vyenu vya kipuuzi hapa nyumbani kwangu nimesema sitaki. Sawa? Nashindwa kunywa maji, nashindwa kulala vizuri kwa sababu gani? Na huyu mwanamke sana nyumbani kwake. Hivi vikao vyenu vya kipuuzi nashindwa kufanyia huko. Wewe mwanaume wewe nakuheshimu. Kila siku mgoma mgoma. Huyu mgoma ni nani? Na kama kuna mahusiano kati yenu nyinyi na mgoma, ni mgoma sio mimi. Umenielewa? Nimesema hivi vikao vya kipuuzi kama hivi sivitaki. Twende mwanangu.
Ushanidhalilisha, unaona raha? Eh? Unaona raha kunidhalilisha mimi, si ndio?
Shikamoo shangazi.
Marahaba.
Shemeji, huyu mwanamke unamleaje?
Ndio maisha yetu ya nyumbani mama. Tuzungumzie yale ambayo tuleta hapa. Msikia bwana? Mimi nimehangaika sana kumtafuta huyu kijana. Nimekwenda kila sehemu nimekwenda. Nimezunguka sana. Sikumuona. Nimeelekezwa hapa kwa mganga mmoja kule chini kule nimekwenda. Yule mganga anasifiwa sana. Nikaambiwa yule mganga akaangalia akamwambia kwamba kijana akapotea katika masuala yani ya kutatanisha, jambo la kutatanisha sana.
Ehe, ni kweli kaka. Na yule ni mtu mzima, yule sio mtoto mdogo. Kama mganga amesema amepotea katika mazingira ya kutatanisha, na wewe nini kinachokufanya uongee?
Wewe nishakwambia kuongea maneno ya kijinga usiyajua.
Shemeji.
Hivyo uoga usikii.
Shemeji, mwache kwanza.
Baba, mama pamoja na mjomba, mimi naona hili swala haina haja ya kugombana, kwa sababu kitakachoendelea tutakuja kuharibu undugu. Mimi nilikuwa naomba twende tu tumalize hili swala na mama.
Kaka, mume wangu, mimi sijaje hapa kuja kuwagombanisha wewe na mkeo. Alafu kaka, wewe umenisaliti. Kwanza mume wangu, utakwendaje kwa mganga bila kunipa mimi taarifa? Au bila sisi kutupa taarifa? Eh? Umewezaje kwenda kwa mganga wewe? Sasa sikiliza nikwambie. Mimi hapa nyumbani kwako sitakanyaga. Na hili swala nitalimaliza mimi na mwanangu. Kaa na mke wangu.
Unaona? Nakwambia hapa kuna mchezo unachezwa. Mtu mzima nadhari hapa kuna mchezo unachezwa hapa nakwambia.
Kwa hiyo shemeji, unataka kuniambia kweli hapa kuna kamchezo?
Mimi sikwenda kwa mganga wala wapi.
Ha?
Kwa hiyo kaka hujaenda kwa mganga?
Mimi nakwambia ukweli ndio huo.
Sasa wewe ulichokuwa unanipigia nini?
Hapana mke wangu, naomba nisamehe. Umenisamehe mke wangu? Umenisamehe? Nashukuru. Sasa shemeji, sisi naomba tukuage tu, tuondoke tukafanye shughuli.
Sawa sawa.
Wewe Ganda. Mbona unaniharibia nazi zangu?
Nataka ninywe maji bwana.
Kunywa maji wakati nazi. Hii nazi sio dafu bwana.
Aya, baki nayo.
Sio za mitumba.
Kaka.
Wewe koma. Kama ndo watandikie kanga yangu.
Sonia, mbona mfuko hivyo? Ah.
Watandikie kanga yangu kisa mitumba yao.
Ah, basi baki nayo.
Sonia, niazime hela basi nichukue nguo.
Sina hata hela tena, wewe ninavyokujua mimi. Nguo zenyewe ndo hizi, kwanza zishavaliwa.
Kaka, naomba uje tuongee huku kidogo. Kaka, hii nzuri. Nimeipenda kakaangu. Sema mimi hapa hiyo hela sina. Na ili shamba hapa lote hili la kwetu. Kwa hiyo kama inawezekana uniachie, alafu mimi nitakupatia hela yako siku nyingine. Kwanza shilingi ngapi?
5,000.
5,000 kakaangu sina kwa kweli, bei kubwa.
Nitakufanyia 2,500.
Asante. Asante sana.
Hauna namba ya simu?
Simu mimi sina. Sema na namba ya dadangu.
Kwa muonekano wako wewe unakosa simu.
Sina.
Eh? Basi nipe hiyo namba.
Hivi vidude vidogo vidogo hata siwezi kuandika.
Ah, nitajie kwanza.
0 6 5 0 6 0 6 0 0 5 8 43.
Acha masiala nayo.
Sasa hivi haipatikani.
Sawa.
Haya, asante.
Ah.
Nzuri.
Ah. Sasa unatoa nguo namba.
Nzuri.
Nguo namba eti.
Ah, tikiti bana. Twende bana.
Mimi mambo ajabu mimi sitaki bwana.
Dada, mbona unaniacha?
Tena umebebelea nini tena?
Ni habari yako? Ah, hizi nguo.
Nguo?
Eh, bana tunauza nguo.
Si ndo mambo hayo. Ya kiume una?
Ya kiume hamna.
Sasa hapo ndipo umesahau.
Lakini ni nayo mtoto wa kike hapa kutesti kuondoka hapa nayo.
Hii haimtoshi.
Baba hii
Hebu mpe wewe, mimi sina hela.
Saizi kabisa.
Sasa mimi nilikuwa nahitaji ya kiume kwa sababu ya kazi zetu zile. Bwana, mambo mpaka yanakuja huku yanatoka mnadani. Mji unapanuka.
Tumepanga kusambaza kila eneo na kila kijiji tupite.
Bwana tutajitahidi wewe bwana.
Haya bwana.
Ah.
Sasa siku nyingine msisahau ya kiume. Jamani. Ni mtaa kwa mtaa. Kwa hiyo mnadani hatuendi kabisa. Haya bwana, leteni sasa na za kiume.
Na sasa hizi tutajitahidi tupite mtaa kwa mtaa.
Mnasikia? Haya, asante. Mwanangu. Sasa hivi bwana. Kweli mambo yanakuja moto moto kijijini. Wewe unaangalia nini? Twende twende.
Wenyewe. Wenyewe.
Karibu. Sasa hivi.
Sawa. Ni biashara.
Sehemu nyingine.
Mwetu wa mjini.
Shilingi ngapi unauza?
Ni 3,000 3.
Kakangu nipunguzie.
Nitakufanyia 2,500 2,500 5,000 mbili.
Sawa. Asante.
Ati kuna njia?
Rudia tu hivi. Pita hapo hapo barabarani.
Ah, asante.
Haya, karibu tena.
Haya.
Wesalande! Makuti. Pole.
Nyanyuka pole. Wewe nao unapigwaje?
Pole Makuti.
Mnapigana nini sasa?
Yaani huyu mtoto anafujo kama babake mzee Fujo.
Wewe na nakuja ni kwa mamako. Sheni.
Pole mwaya.
Wewe nao unapigwaje?
Usimpige mdogo wako.
Tu upoje?
Pole.
Wakikupigaga siku nyingine warudishie, kwenda kwa nyumbani.
Jamani. Pole.
Na watakuwa, subiri uone.
Shemeji, yaani kweli kaka atakuwa karogo, kwa sababu hawezi akaondoka akakuacha huko kwenye hali kama hiyo.
Hivi una akili timamu? Umefundwa kweli kwenu wewe? Unaingije ndani kwa mtu unajilaza hadi kitandani? Toka nje. Toka!
Eh?
Toka nje.
Ah, shemeji.
Wewe una laana sio bure.
Sasa mimi na wewe tutamjua nani shetani, nani ana roho nzuri. Atoki mtu, aingie.
Wewe nini wewe? Makuti nini?
Dangalula. Mama Dangalula anakufa mama.
Kalula anakufa.
Dangalula anakufa mama. Anakufa.
Niua wewe. Hivi sio kama mimi na pressure wewe?
Unasema ukweli wako Dangalula, sikuona kama wewe. Sema ukweli wako.
Ulikuwa unakabwa.
Ndio mama, sasa tuongelee ndani.
Mtoto utakuja kuniua jamani. Odi.
Karibu. Shikamoo mama.
Marhaba, ujambo mwanangu? Kakako yupo?
Eh.
Naomba muite.
Eh?
Naomba niite. Sasa maficha.
Ya, mko huyo. Karibu. Karibu.
Hivi wewe Adobe, una tabia gani lakini? Eh? Hii mbona tabia za ajabu wewe? Umefanyaje Ngalula?
Ah, unajua mko mimi sijui chochote.
Hivi wewe wakutaka kumpaka shemeji yako kweli? Kakako anafanya vitu vya ajabu. Wewe unakuja unafanya vitu vya ajabu. Kapotea kwenye mazingira ya ajabu ajabu. Hivi nyinyi tabia gani lakini kwenu nyinyi? Eh?
Kweli wewe majali. Mimi nilikuwa napita zangu. Nikamsikia shemeji anasema nyoka, nyoka, nyoka. Basi mimi nikaona sio mbaya kwenda kumsaidia shemeji yangu. Sasa wakati napiga nyoka huku, yeye anahama huku. Sasa tatizo langu mimi liko wapi jamani hapo?
Mama muongo huyo. Wewe nyoka gani ulikuwa unamuua? Wakubilingisha bilingisha kitandani mnaua nyoka, nyoka gani mnauana?
Ah, kumbe leo ulinisikia dogo wakati na nyoka uliniona eh? Sasa tatizo langu mimi liko wapi jamani?
Yaani hiyo tabia yako iwe mwanzo na mwisho. Yule ni shemeji yako. Kwani umheshimu lakini? Kaka anafanya vitu vya ajabu. Na unakuja kufanya vitu vya ajabu. Hivi nyinyi tabia gani kwenu nyinyi? Ukome, iwe mwanzo na mwisho. Mheshimu shemeji yako.
Umefanya nini Kalula?
Solange. Nenda. Na shuleni.
Shule kesho baba.
Sababu hivi wewe nakwambiaje?
Nguo mbichi.
Eh? Maswala ni mvua hivi wewe.
Zimechelewa zenye kukauka sasa.
Haya, na mwenzako umempiga nini?
Nani?
Huyu mtoto wa mzee Mtalimbo.
Nani?
Si Makuti.
Ah, yule mwenye mgomvi baba.
Tafuta kitu kwa mzee Mtalimbo, mnakwambia wewe. Kwani unakuwa hivyo? Nitakuja kupasua kichwa chako. Nataka kusikia, kwani unakuwa mkorofi wewe?
Yule mwenye mkorofi baba.
Haya, na huku unaenda wapi?
Nenda baharini.
Wapi kurudi? Ndio hivyo mjomba. Siku hizi umekuwa adimu sana, unitembelee. Kwa nini?
Mambo mengi tu mjomba.
Sawa sawa. Hilo swala shangazi yako kashakwambia?
Swala gani?
Na mdogo wako Tetele.
Mimi shangazi nilionana naye majuzi, hajaniambia chochote.
Sasa huyu mdogo wako umri umeshamfika.
Umri wa kufanya nini?
Wa kumcheza.
Cheza.
Ndio.
Mbona bado mdogo sana? Na hiki kitu mjomba, serikali imepiga vita. Kwa nini mnamcheza mtoto?
Kumbuka serikali ina masharti yake na sheria zake. Na sisi ndani ya mila na desturi tuna mambo yetu mjomba. Vipi mjomba?
Shikamoo shangazi. Marahaba shangazi. Karibu.
Nachoka mwenzio, asante.
Karibu.
Hivi wewe mbona unakuwa kichwa chako kizito sana?
Kuhusu nini mume wangu?
Hili swala la kumwambia shangazi yako mpaka mimi nimwambie? Eh?
Kuna nini mume wangu?
La mwanao Tetele. Ah.
Sasa mume wangu mpaka unifokee jamani, afu mbele za mtoto. Mambo mengine ya kwenda kuongelea chumbani. Ah, hata kama unanimudu jamani. Ah, shangazi.
Fanya vizuri kuja. Nakwambia hapa. Hapa nakwambia kuna shughuli hizi. Siku hiyo shangazi yako akwambia uwanja nitatamba. Nitatamba na mashoga zangu. Nataka na wale mashoga zako uwalete hapa. Siku hiyo nakwambia nitatamba mwenzio. Mdogo wako anachezwa teteni.
Hivi shangazi, jambo hili unalofanya unaona lina usawa? Kitu unachofanya unaona kina usahihi? Yaani wewe nikajua utakaa upande wa wanawake kupiga vita hili swala, lakini ndio kwanza unalishindilia. Tetele mbona bado mtoto mdogo sana, kwa nini mnamcheza? Na nimeshamwambia mjomba hiki kitu serikali imepiga vita.
Sasa hivi ndio umeona serikali imepigwa vita. Lakini wewe tulikucheza vizuri tu. Mama yako alikuwepo na mjomba wako alikuwepo, si ndio baba? Ulichezwa vizuri tu.
Unasikia maneno ya shangazi yako?
Wewe tulikucheza vizuri mpaka sasa hivi ndio maana unaishi na mume wako. Sasa hivi umeona serikali inapiga vita.
Hayo mambo ni ya zamani. Na kwa nini mambo ya zamani myalete sasa hivi? Zamani tulikuwa tujui kama serikali inakataza na kuna madhara. Sasa hivi tumejua, kwa nini mkishindilie? Mimi naondoka bwana. Simleti shoga yangu aina yoyote. Marahaba, ujambo? Shikamoo.
Marahaba, jambo. Hebu njoo hapa. Unakumbuka kesho? Kesho hakuna kuondoka, hakuna kwenda shule, unasikia? Ingia ndani. Hakuna kutoka nje, unasikia? Si. Huyu Ngalula. Hivyo huyu mtoto kwa nini anakuwa hivi?
Amesema simsaidii kwa chochote. Nataka aelezee kama kitu gani hapa hapa.
Yaani unisikilize. Niko hapa swala watoto shule hutaki kunisikiliza. Yaani unijali kwa chochote. Umeegemea tu kwenye na umeegemea kwa mke mdogo mume wangu. Mwanetu amepotelewa na mumewe. Nikimwambia tusaidie kumtafuta wala hanisikilizi kabisa. Majukumu yote ametuachia mimi na mwanangu. Mwenyekiti, naomba unisaidie.
Waheshimiwa, sikilizeni vizuri. Huyu mwanamke unamsumbua ni wivu. Kwa sababu kama swala mtoto kwenda shule, mtoto shule anakwenda. Huyu aliyopotea ni mkubwa mzima. Na akili zake. Mtafutaje chumbani kama panya aliyekufa? Kwani
Unajua kabisa kwamba wewe hutumizi vizuri majukumu ya mkeo, hasa kwa bibi mkubwa wa Mangalula.
Mwenyekiti, mimi ninachoomba anipe tu talaka yangu. Ni bora nijue kabisa naishi sina mume.
Sikilizeni. Hapa huwa hatubomoi. Hapa huwa tunajenga. Sawa? Mzee Mtarimbo, wajibika. Inaonekana huwajibiki vizuri na familia yako. Na ndoa nyingi ambao mwanamume na mke zaidi ya mmoja, huo mke wa mwanzo huwa msahau kabisa. Kwa hiyo cha msingi uwajibike na familia zako. Kwa nini utoe haki sawa?
Usikia? Lakini kwa nasema hivi waheshimiwa, hii kuwajibika na wajibika sana na mwenyewe anajua. Mimi kibali nachofanya sijakiona. Anaishi, tunaishi wote pamoja, kila kitu pamoja. Leo anakuja hapa anasema simhudumii, sifanye kitu mzima, shughuli mzima. Nachokiongea cheusi hiyo kumpa talaka au ni mawazo yake. Mimi najua kuoa si kuacha.
Na ndio maana tukasema hapa huwa hatubomoi. Hapa tunajenga.
Basi elewana. Ninachomuomba sitaki tusigombane tu, tufanye aishi. Tufanye aishi. Mimi namuomba samahani, samahani mke wangu kama nimekosea. Nisamehe. Haya basi mimi naona jamani.
Mama Ngalula, umemsamehe?
Nimemsamehe. Nashukuru sana mwenyekiti kwa sababu utakuwa umenisaidia sana.
Mwende mkaishi kwa amani.
Asante mtendaji.
Karibu sana.
Mtendaji, ndoa hizi.
Mimi siku zote huwa napenda sana kutoa mawazo. Hizi ndoa za mke zaidi ya mmoja Bora ziondolewe kabisa.
Hamna, huyu mzee mkorofi. Watu wangapi wanaishi na wake zao vizuri? Mtu ana mke wake watatu lakini anahudumia vizuri, mzee mkorofi tu.
Inaonekana wewe unapenda eh?
Ah, mimi tala hapana, mimi sipendi kabisa.
Yaani kuondoka pale mshikamano unavutana lakini unapiga heshima au nini?
Hivi mume wangu, unachonifanyia unaona ni sawa wewe? Kila ninachokuambia mume wangu hutaki kunisikiliza. Nakwambia mtoto amefukuzwa ada ya shule, hutaki kunisikiliza. Huyu mwanetu mwingine ametolewa na mumewe. Kila ninapokuambia mume wangu, hutaki kunisikiliza wala hutaki kutusaidia chochote. Unaweza unanitendea haki kweli mume wangu?
Ulitaka nifanyeje?
Mume wangu nitendee haki. Nitendee haki kabisa.
Yaani utakapita njiani na Kigoma tiki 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 njia nzima na mtoto wangu namtafuta, si ndio?
Mume wangu nipe haki zangu za msingi.
Haki za msingi gani?
Unitendee kabisa haki.
Haki za msingi gani? Utakujenga nyumba mpya?
Makote. Makote.
Naam.
Ngoja enda shule mpaka sasa hivi.
Sawa.
Mara
Mama, mvua inanyesha.
Mwanangu mvua si imeshakata.
umekuwa wewe tope sasa. Unaogopa mvua, si ndio?
Hebu nenda shule. Nenda shule.
Mama, naomba la uji.
Mwambie babako.
Baba, nilikuwa naomba la uji.
Mara huyo mgonjwa. Mgonjwa wewe. Mtoto mdogo wewe. Kuwa zima unalia uji. Bila zinaokotwa. Nenda shule nini? Nenda shule wewe. Hata viatu ukavalia huko shule pote ya mbali.
Sio tutakuwa nayasema hayo mume wangu. Hivi unaona unavyofanya hivi unaona ni sawa?
Wewe unamdekeza mtoto yule.
Mume wangu atakumpa hela uji mtoto kweli?
Sasa kubwa zima linywa uji lile. Unaifanya visa?
Sasa shule unakunywa uji mwamnani mume wangu jamani.
Kuna masomo ya uji.
Mama.
Kuna masomo ya uji shule.
Mama.
Karibu mwanangu.
Mama.
Sasa huko
Hamna hata mafanikio.
umekuwa hujapata taarifa zozote au zozote?
Nimeenda hadi kule juu kule uliponituma hata sijamuona. Kila mtu anasema
Ni afadhali umekuja na umemkuta baba yako hapa. Unapomwambia mwenyewe na anaweza kukuelewa.
baba, mimi nilikuwa naomba unisamehe kile nilichosema kwenye kikao. Ila we baba, pa kijijini watu wote wanakujua, basi ongea nao wanisaidie kumtafuta Mgoma.
Unamtafuta mkuu atakupiga hapo. Wewe nyisi wewe na mamako si jeuri. Mlija pale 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 kikao pale. Oh, tunatoka tunafanya wenyewe, tunafanya wenyewe. Unatoka mnafuta kama mtoto ndege. Wewe unataka tu gani? Msaidie nini? Msaidie nini?
Mume wangu.
Katafuteni wenyewe jeuri, jeuri. Afu wewe unaongoza kwenye kufanya kutoa mjinga mjinga. Sasa tafuteni juu ya dari, chini kote tafuteni. Wapo tafuteni.
Sio majibu ya kumjibu mtoto.
Tajiji.
Mzee Fujo, nimekuja hapa kwa jambo moja tu na sio nyinginelo. Sawa? Kwa nini umepewa kibali na mwenyekiti kwa sababu ya kufanya sherehe za mtoto wako kwa ajili ya masomo? Na kwa nini wewe uende kufanya sherehe za kumcheza?
Mtendaji. Mimi sijafanya tofauti. Na hapa nipo mtoto wangu kapotea. Kwa nini mnapenda kunipandikiza vitu? Kwa nini mnanijaza vitu?
Lo, mjomba, huo unaongea ni uongo kabisa. Mtendaji, Waliniita nyumbani na shangazi wakanishirikisha kabisa ili swala kwamba anataka kumcheza binti yao. Iweje leo mnasema ni sherehe za masomo?
Mtoto mbaya wewe, we mtoto mbaya wewe. Tena mnachonitafuta katika familia yangu wewe na mama yako. Mtendaji, sikiliza nikwambie. Mtoto wangu alifanyiwa sherehe kwa ajili ya masomo, kafanya vizuri na wala si kumcheza. Halafu hata hivyo mtoto wangu amepotea katika mazingira ya kutatanisha na hata ile sherehe haikuisha.
Ah, sawa. Pindo. Pindo. Simama hapo. Tetere.
Be.
Hebu naomba uzungumze ukweli wote juu ya haya. Babako alikuwa anataka kukufanyia sherehe za shule kwa ajili ya kufaulu masomo au kukucheza?
Usimuelewe kabisa baba yangu. Baba yangu kaniachisha na masomo, amesema anataka kunicheza na amenitafutia mwanaume wa kuniozesha. Na bila Dangalula na Dapi ndo ningekuwa nishaolewa, na wakati mimi nataka.
Umesikia? Umesikia haya? Serikali ishapiga marufuku mambo hayo ya zamani sana. Nyinyi mnakuja kuyarejea. Ukeketaji, uchezaji wa watoto hayapo kabisa. Wewe mnavunja sheria, lazima sheria ichukue mkondo wake.
Dangalula.
We nini?
Dangalula. Kule. Kule.
Nini?
Nimeona shemeji Mgoma.
Nani?
Mgoma.
Okay. Tetere. Njoo. Mama Tetere.
Naam.
Mama Tetere.
Ube mtendaji.
Kumbuka huyu ni mtoto wa kike kama ulivyokuwa wewe.
Ndiyo.
Ulipata elimu. Sawa, msimkatishe mtoto masomo mapema.
Ndiyo.
Hayo mambo hafai. Kwa nini myafanye?
Tusamee mtendaji. Haya mtendaji, kwa heri.
Mzee Fujo, lazima sheria zichukue mkondo wake juu ya haya.
Na
Huu ni muhula wa hapa kazi tu.
mtendaji, mimi ni mwanaume na wewe ni mwanaume. Kwani tusiamalizie tu hapa?
Haya hayana kumalizwa. Mzee Fujo, haya hayana kumalizwa. Ni kitu ambacho kinajulikana na jamii yote.
Kwani tusiamalizie tu hapa?
Mzee Fujo, una elementi za rushwa na sichukui rushwa.
Naomba nisaidie.
Hapana.
Ai, kaka ujue. Wewe umeondoka hujaage wala nini. Alafu kijiji kizima wote tukaamini kwamba wewe umepotea kwenye mazingira ya uchawi ninavyokuambia. Alafu ulivyoondoka wewe tu na yule pale Samoe yule naye kaondoka. Kwa watu wote wakajua kwamba wewe na Samoe mko hivi, mnaishi pamoja wewe na Samoe kijiji kingine ninavyokuambia.
Kwa hiyo mimi nilivyoondoka na Samuel na akaondoka.
Aliondoka ulivyoondoka tu.
Ndugu wangu, mimi na Samuel tuko pamoja kabisa. Mimi naenda kwenye mambo yangu ya mnada huko, si unajua?
Haya ni mambo ya mnada kule.
Ndio nilikuwa huko.
Sema shemeji akikuona atafurahi wewe.
Ha? Mgoma. Za siku nyingi.
Salama tu Samoe.
Yaani
Yaani kijiji kuna watu wanafiki. Bora wangekaa huko mjini kuliko kuja hapa kijijini. Wanataka tu unafiki hapa. Oh, wewe si Mgoma, tumemkuta kijiji cha pili na Samoa si na nini sasa hivi shughuli imewashuka. Shu.
Hivi Mgoma una akili wewe? Wewe uniambia unakuja kumsalimia mdogo wako afu tuondoke, mfanye haraka tuondoke bwana.
Sasa unaona? Niliwaambia nikisema mnasema mimi mbea, mimi mnafiki. Haya sasa si mmejionea wenyewe.
Sema umenipita.
Twende huko.
Wewe Samoe.
Sasa tunaendelea Nyama kubwa kabisa. Mimi ndo nishachoka. Hem, subiri. Kwanza wewe dada, umekuja huko wow, hujui sisi wenzako tumeshukaje, tunaishia wapi, tunaenda wapi? Wewe simu yako umezima hapa, hatuelewi moja wala mbili. Huyu mwenyeji mwenyewe hataeleweki hapa.
Huku hamna umeme, wanatumia sola.
Unatumia sola shoga yangu? Mimi huku siwezi, yani siwezi kabisa, maisha sijazoea. Kwanza tulipofika tunaona vibanda, mimi huku siwezi, shoga yangu mimi siwezi kabisa.
Sasa sikiza nikwambie. Huku tumekuja kutafuta. Sawa? Tumekuja kutafuta tuingize pesa, maisha mengine yaendelee.
Shoga yangu mimi kazi kama ndo kazi yenyewe ndio hii siwezi. Naondoka. Sawa shoga yangu, tutakutana mjini. Ndio hivyo naondoka.
Sasa mbona mnaondoka?
Ngoma tunafanyaje sasa? Hakikisha ndio mnadani. Ndio tukachukua hata madila yale tulete madani tufanye kazi. Ndio hivyo. Na sisi tusiishie hata mnadani tu hapa, twende hata vijiji vya huko mti mweupe huko.
Utakuwa unifelishe sasa. Watu wote wanakuja mnadani kuja kununua nguo. Sasa leo tusambaze huko mitaani utakuwa unifelishe.
Kule chini kuna demu kule nimeshawahi kumuuzia nguo ndio maana.
Acha masiara.
Haki ya Mungu.
Unajua nini tikiti?
Ushaanza mambo yako hapo.
Bei tofauti na nyangu hiyo uliagiza.
Sasa ungechukua hata ndoano.
Habari zenu?
Salama tu.
Samani, nilikuwa nauliza kuna dada mmoja hivi namuuliza anaitwa Dabetua. Maana siku nyingi sijaja au sipafahamu. Anauzauza pombe za kienyeji.
Ah, Betua. Ukikatisha hapo tukulia. Ukitokeza tu barabarani pale ni utaona kilabu kwa hapo.
Si yule muuza gongo yule?
Eh.
Ah, basi unapita hivi, unakunja kushoto kulia, basi utakuwa umefika kule mbele.
Asanteni.
Ah. Sasa wewe unaweza kulaumu tena wakati
Bado tujaweza kupika, maana njaa ilikuwa hapo tumboni huko.
Chakula chenyewe ndo kwanza kipo jikoni. Alafu sikutoka kula miogo sasa hivi.
Na ushaanza kujitetea. Sasa sikiliza. Nipishe mimi niingie hapo jikoni nikupikie.
Haya, tokea lini ukapika?
Utaona. Sasa leo uone ninavyokupikia chakula mpaka ujilambe.
Nilikwambia pamoja mtoto wangu kupiga mimi. Hapo mbichi yani. Yaani wewe.
Haya mambo tuachie tu.
Wewe mbishi, wako mbishi nakwambia acha. Kama hata
Sasha. Sasha. Twende mtoni tukachote maji.
Mimi siendi huko. Hivi Sonia rafiki yangu, haya maisha unayoishi huku ni maisha ya aina gani? Eh? Hem niambie, kweli hata hao madanga huku tumekuja kutafuta pesa. Hao madanga kweli wakiona wewe unaishi katika maisha kama haya, wao wenyewe hata hizo pesa watakupa kweli? Eh?
Shoga yangu, mimi ninavyoishi hapa huwa nalipa hela siku mbili siku tatu, baadaye naenda kijiji kingine. Na hao madanga, subiri siku ya mnada ndio wewe utasema kama watu hawana hela au wana hela. Sawa shoga yangu eh? Mimi naenda zangu kuchota maji.
Yaani mimi sio si Sonia najuta. Kia Mungu, yani bora hata ningeondoka na kina Tina. Labda huko ningeenda mjini nikafanya mambo yangu kuliko huku kubaki. Yaani hii.
Ah, mimi naenda zangu mtoni.
Nenda.
Dada. Hivi kweli mwanamke kweli?
Kwa nini?
Halo. Yaani ningepata mtu kama wewe, yani ningekupa ng'ombe zangu zile zote zile.
Kaka, kwani wewe una ng'ombe?
Eh?
Una ng'ombe?
Hamna. Ng'ombe zenyewe za mjomba kule.
Afu wewe kaka, wewe unaheshimu vitu vya watu, sawa? So ukimwona kila anayepita ukajua hadhi yako au saizi yako, sawa?
Yaani mpenzi wangu sasa hivi nina furaha.
Maana Ndaula mimi namchukia, yani hata kwa sitaki kumuona yuko na wewe.
Sio wewe tu hata mimi pia. Sababu sasa hivi tuko huru sana huko. Unajua tuko tunajibaiba sana. Alafu unajua hapa nilipofikia pesa imekata kabisa.
Yaani imekata kwamba tumetumia vipi wewe?
Sio unajua kuna maradhi, kuna chakula. Yaani wote tunahitaji pesa.
Sitamani hata tuondoke. Leo
Una wivu wewe.
Nitaachaje kuwa na wivu wakati wa mpenzi wangu?
Kweli.
Dada. Mbona kuona una sita sita kupita kwenye daraja? Una tatizo gani?
Nilikuwa nataka nipite hapa niende mnadani.
Mnadani?
Eh.
Ah. Sasa mnadani na hayo mavazi uliovaa dadangu kweli? Inawezekana? Yanaonyesha kabisa wewe sio mwenyeji wa sehemu hii. Lakini hayo mavazi uliovaa sio ya kimaadili. Na kule mnadani kuna watu wengi sana unajua. Huoni kama utagombana na watu?
Kwani ni mabovu?
Sana, mabaya mabaya vibaya mno.
Je, unaweza kunisaidia labda?
Sasa cha kufanya ni hivi. Mimi nakaa hapo nyumba hiyo hapo.
Pale.
Pale naishi na mke wangu. Sasa nataka konde twende akakupe kanga ujisitiri. Umeelewa? Kule mnadani kuna mashehe, kuna watu wenye dini zao kule. Kwa mavazi yako hayo hawatapendezwa. Sawa?
Sawa.
Haya.
Hivyo Mgoma kuletea mimi mwanamke huku ndani nakwambia. Wewe Mgoma wakuletea mwanamke huku nani? Nakuuliza wewe nani Mgoma? Pumbavu, njoo hapa mshenzi mmoja wewe. Huyu nani Mgoma? Yaani Mgoma wewe wakuletea mwanamke ndani. Unanifanyaje mambo ajabu tena chumbani?
Samoe, ungeuliza kwanza.
Mgoma, naomba usicheze na akili yangu mimi.
Samoe, usitake kunipanda kichwani, umesikia? Usinipande kichwani mimi.
Mgoma, mimi bora tu nirudi nyumbani kwa mimi sasa tu niondoke nyumbani.
Rudi, rudi. Wewe rudi bwana. Unataka kunibabaisha babaisha mimi. Rudi. Mbavu, unataka kunipanda mimi mjinga mjinga tu hapa ndani.
Kaka. Mimi niko naongea, mbona mimi sina maana. Naona mnataka kunisikiliza kabisa. Sasa leo mmeona kilichotokea hapa. Mgoma karudi. Na Samuel naye karudi hapa. Kuna nini hapa? Na nilimleta huyu binti ili mume wangu msikilize na niambie, lakini ulifukuza. Sasa ni bora tu nimemleta hapa. Ongea.
Hebu wewe Somoe sema.
Kiukweli mimi niliona Somoe pamoja na Mgoma. Kwelekwe wakiwa katika mapenzi kabisa. Na isitoshe huyu Mgoma anadiriki hadi kutembea na marafiki zangu. Kama nasema uongo useme hapa.
Jamani, huyu binti ni mwongo na mzandiki. Wewe hapo. Mimi umeniona kureko kwa sababu kureko nienda kwenye mnada. Na wakati narudi nimepanda gari la mnada, njiani kuna mtoto akagongwa. Mtoto alipogongwa tukashuka pale wanakijiji wakaanza kufanya fujo. Nashuka nakutana na Samoe. Ningemwacha Samoe na kati usafiri ni wa shida hapo kijijini. Sasa tungefika vipi kama tusingepanda gari moja? Na unajua kabisa usafiri ni wa shida huko. Nimepanda gari moja na Samoe ndio maana tumefika hapa leo. Acha uongo wako hapa. Zandiki mkubwa. Acha uongo wako mpaka unamsababishia matatizo. Unajua mtu akisingiziwa kitu anaweza kupata tatizo lolote.
Baada ya hapo nienda kumueleza Ngalula akanipuuzia. Nikaenda kwa mama yake akanipuuzia. Nikaenda kwa baba nikaogopa kumwambia kwa sababu mzee anajua mimi mtoto wa mjini nawaharibia wanae. Ndio hivyo sasa mimi nahisi hapa kijijini sasa hivi nitaheshimika.
Sikia kila mmoja. Wewe muongo.
Jamani, mume wangu, mimi naona hili swala la vikao tuachane nalo kwa sababu naona hali ya binti yangu tokea imerudi si nzuri na hisi atakuwa anaumwa. Kwa hiyo naomba mume wangu niende kidogo hata nikamshughulikia masuala ya hospitalini. Si ndio mume wangu eh?
Subiri. Hakuna cha ugonjwa wala hakuna cha kesho na kesho kutwa. Hili swala linaisha. Mume wangu, mimi nakuheshimu. Lakini kwa hili siwezi tena kuvumilia. Huyu mtoto ni mbaya, tena ni mbaya kweli kweli. Huyu mgoma sio mwanaume. Na huyu mgoma ni mbaya sana huyu. Ngalula mwanangu. Kuanzia leo nimekwambia, huyu sio mwanaume. Na sitaki tena kuwa na mahusiano naye. Yaani mwanzo na mwisho iwe leo. Kama umelala kwenye tumbo langu na umenyonya hili ziwa, nikuone tena udiane na huyu mwanaume. Nimeshasema nikuone tena.
Haya mume wangu yako? Yako wapi? Tukae kikao, tukae kikao yako wapi? Mbona yeye ameondoka? No, mtu mzima asili.
Mimi msinichanganye.
Hivi wewe ni mtu wa aina gani wewe? Eh? Ni mtu wa aina gani? Yaani wewe unakuwa mwongo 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 mwongo. Eh? Atuelezee uongo wako sasa. Shemeji, atuelezee uongo wake.
Wewe eti nitakupindua. Wewe. Wewe. Huo mgoma huo. Huo mgoma utakufikia chumani. Wewe si mgoma.
Wewe wewe wewe. Wewe.
Unaona shemeji? Nikwambia huu ni mchezo wa siku.
Yule msichana ni mnafiki. Si unaona amekimbia hapa, ametuacha kwenye kikao. Yule anakuja kutuharibia familia yetu, mimi nawaambia. Na msipomwangalia yule atatuharibia familia yetu. Anakuja kuharibu hapa wasichana vijijini. Na ataanza kumharibu mke wangu. Yule.
Wewe kwanza mimi mwenyewe nishakuchoka. Nishajua kabisa wewe ndo chanzo cha matatizo. Yaani wewe sitaki hata kukuona. Nishachoka kwanza na hiki kikao sasa hivi. Mume wako twende.
Nenda hebu huko, tangulia nyumbani.
Mama, siku zote machozi ya mwanaume hutokea mara chache sana na kwa sababu maalum ambayo pengine haiwezi kuzuilika. Nipo hapo kwa ajili ya kuomba msamaha, lakini mimi ni mtu mwema tu kwako na ni kijana mzuri tu ambaye anajua maadili, ambaye nafahamu misingi ya ndoa na uaminifu wa ndoa. Naomba unisamehe kwa hiyo nilihisi mimi nimekosea.
Wewe Mgoma ni mnafiki. Tena ni mnafiki mkubwa. Hivi unawezaje kuchanganya ndugu wawili kwa wakati mmoja? Hivi hujisikie vibaya? Siku ile kwenye kikao pale ukatoa machozi mwanangu akakusamehe. Ukairudia yale yale. Kwa hili siwezi kukusamehe.
Mama, binadamu yeyote anapoomba msamaha anastahili kupewa msamaha, na msamaha ni mali, na msamaha ni zaidi ya fedha na zaidi ya dhahabu. Wangapi wewe ambao uliwakosea ukaomba msamaha na wakusamehe? Inakuwaje mimi unashindwa kunisamehe kwa kile unachodhani nimekukosea? Tafadhali nisamehe mama.
Mama, siwezi kukusamehe.
Naam.
Mama, mimi nampenda Mgoma.
Nakwambia hivi, utakuja kujuta.
Na unakujaje nyumbani unalialia wakati nishasema nakusamehe?
Mgoma, unapoelekea sasa hivi unazeeka, sio? Hivi hujui kama leo ni siku ya kwenda kliniki? Alafu umeniacha mimi nimeenda huko, nimeacha kupewa huduma kwa sababu yako wewe, umekuja kukaa hapa kwa mambo yako ya kijingajinga. Alafu nisikilize nikwambie vizuri Mgoma. Hii mimba usipoangalia itaniua.
Wewe. Hivi Mgoma ni mwanaume aina gani? Ni mwanaume aina gani? Toka nakwambia, toka. Toka. Mbovu mkubwa wewe. Wewe Mgoma, sitaki kuona tena hapa nakwambia. Nakwambia sitaki kuona tena. Wewe unakuja kukuona hapo muumiza mwanangu mpaka lini? Sitaki kuona.
Vipi Mgoma?
Salama.
Umechanganyikiwa?
Hapana mtendaji.
Ah, sawa.
Mama Samuel. Dada wako yuko wapi? Huyo Samuel yuko wapi?
Samoe yupo ndani.
Mwite hapa.
Samoe. We Samoe.
Una adabu wewe? Wewe una adabu kuna mke mimi? Wewe una heshima gani kwangu mimi? Wewe una heshima gani kwangu mimi? Wewe una heshima gani kwangu mimi? Wewe ukitembea. Wewe unatembea shemeji yako. Alafu utajua leo mwenyewe. Mchezo mkubwa. Wewe tangu mimi kijijini hapa. Wewe. Ungesimama ungeona. Sijui. Wewe. Wewe tangu mimi. Ndio kama suruali. Sikuona tena. Pasifiki na wewe. Wewe somo njoo. Wewe mwana kile kitu kufanya. Sasa nimkute hapa. Wewe unafanya mjinga. Unamtetea kwenye vikao, unamchukua haraka haraka, unamfundisha huyu mtoto. Washenzi wa tumbo nyinyi. Mnafahamu sina akili, nakwambia nikimkuta Samoe hapa, nitamkata masikio hapa hapa. Na wewe utakwenda kwenu. Dudu. Kwa nini unafanya vitu kama hivyo? Unanitia aibu. Na wewe utakuta hapa kitu gani? Ndio kupata mjia mwenzio upata mtu ambaye ukale, si ndio? Kwa fadhila yako wapundaka wewe. Wewe unaniliki kutembea na watu wawili. Eh? Unafanya unajifanyia mwanamume sana, si ndio? Eh? Si ndio eh? Unaogopa. Mimi nimekuta gari, nimemgonga panya, nimechukua panya sikati mfukoni. Wewe unaniogopa mimi wewe? Wewe naweza kwambia toka kwangu. Toka kwangu. Toka nikwambia. Toka. Mbavu, toka nikwambia. Toka hapa kwangu.
Naomba nisikilize. Najua mimi ni mkosefu wako. Lakini siku zote wanasema mtu mzima dawa. Hivyo nadhani maamuzi uliochukua kwa Samoa ni sahihi. Na yana faida gani kwako? Kama Samoa akipata matatizo kwa alipo, wewe utafaidika na nini? Tafakari. Mtu mzima dawa.
Kwanza wazidi kukosa adabu, mtu mzima dawa kidonge. Utaniharibia kama mtu mzima dawa. Mpumbavu. Unanizalisha kijijini hapa. Sikuone tena hapa kwangu. Mimi ndio mzee Mtalimbo. Nakwambia kama hujajua nitakutafuta juu na chini. Mpumbavu, utajua kama kachumbari mboga au kibwagizo. Mjinga wewe. Na usije tena hapa kwangu, nakwambia na nitakutafuta kwa kweli. Na bado.
Mimi najua wewe huna makosa. Makosa ni anayo yule mwanaume. Mgoma ndio mwenye makosa. Mimi nimekusamea mwanangu, pamoja utakaa na mimi hapa na nitaongea na babako pia. Sawa mwanangu?
Mimi nimekusamehe sana.
Wewe vipi?
Mimi sielewi bwana.
Sawa. Baba!
Vipi?
Hiyo ndo salama.
Samahani mama, nimechanganyikiwa. Samua inaendeleaje?
Mnafiki.
Samuel amefanikiwa kujifungua, lakini kwa bahati mbaya mtoto amefariki.
Laiti ningejua nisingefanya haya yote. Ama kweli asisikia la mkuu huvunjika guu. Ee Mola, nisamehe maovu yangu